Hujambo na karibu kwenye kipindi chetu Mizani ya Haki, kipindi ambacho kinakupa ukweli kuhusiana na haki zako, usawa na jinsi haki hii unaweza kuitafuta. Na hii leo itakuwa tunaangazia mada ya kuhusu masuala ya ndoa. Tutajua je, mtazamaji, hii ndoa ni nini, umuhimu wake katika Uislamu na mengi mengine zaidi. Na kupata ufahamu wa uhakika, tunajiunga naye kadhi mkuu wetu Sheikh Abdul Halim Hussein Athman, ambaye itakuwa anatupa ufafanuzi zaidi katika masuala haya ya ndoa. Kama utakumbuka kwamba idara ya mahakama ya kadhi ndio huwa mara nyingi inaongoza hizi ndoa, inasajili hizi ndoa na vile vile inaweza kufungisha hizi ndoa. Sheikh, karibu.
Asante sana.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salaam.
Vipi hali yako tangu mara mwisho tulipokutana?
Alhamdulillah.
Karibu. Anam Sheikh, swala la ndoa katika jamii mara nyingi huwa ni swala ambalo linaleta tuseme mhemko aina yake, hapo ndani kuna furaha, yani ni hisia mseto mada ya ndoa inapovutiwa. Kuanza tu katika Uislamu, ndoa ni nini?
Ndoa ni bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillah, thana salatu wassalamu ala rasulillah. Chukue fursa hii kuwakaribisha watazamaji wetu popote walipo. Ndoa ni taasisi muhimu ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anaipenda, ameshajiisha na Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema hii ni katika suna yake, na yule ambaye atachukia suna hiyo basi itakuwa si katika hata wafuasi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kweli ni suna ya manabii wote. Kwa hivyo ni aina ya mkataba, lakini sio mkataba wa biashara. Huu ni mkataba ambao unaandikwa mbinguni. Hapa sisi tunatia tu saini. Mwenyezi Mungu, watu wanasema ndoa zinafungwa mbinguni, hakuna litakalotokea watu wawili kuoana ama kuachana isipokuwa limeandikwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ni mkataba wa aina ya kipekee, lakini vile vile ni mkataba wa dini kiaina na mafungano makubwa na dini. Ndio maana Mwenyezi Mungu mwenyewe asema, ameuita mithaqun ghalidh, wa kaifa ta'khudhunahu wa qad afdha ba'dukum ala ba'd wa akhadhna minkum mithaqan ghalidha. Vipi mtaweza kuchukua mahali kwao, wamejifungua kwao, wamejiachilia, alafu mlichukua kutoka kwa Allah mithaqan ghalidha, a very strong contract. Yani, kwa hivyo ni mkataba ambao una masharti fulani na nguzo fulani, lakini mkataba wa kidini ambao watu wakishajumuika, wakisha kuisaini, watu wawili, mume na mke, pengine alikuwa hata hawajawahi kujuana vizuri, wanakuwa ndio watu wa karibu zaidi kuliko hata pengine mmoja wao na sasa na wazazi wao na ndugu zao.
Na katika Uislamu kuna aina ngapi za ndoa?
Ndoa ni ndoa, hiyo ni sala refu. Kuna ndoa zipo aina nyingi, lakini halali ni hii moja ambayo sisi tunaijua, ile ya mume na mke kuoana. Mume anaenda kuposa kwa watu wa mke, alafu mke mwenyewe anaridhia na wali wake, anaweza kuwa babake ama kakake ama ami yake kulingana na waliopo, alafu kuwe na mashahidi wawili, alafu wanafungisha hiyo ndoa huo mkataba kwa mkataba wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa hata wakati wa mwisho anafariki, akiwahusia waumini akisema, hakika mmechukua, innakum akhadtumuhunna biamanatillah wastahlaltum furujahunna bikalimatillah, mmechukua kwa amana ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio ile ambalo limetuingiza katika ndoa. Alafu imekuwa watu ni halali kufanya starehe, watu wawili ambao ilikuwa ni haramu kufanya starehe ya kimapenzi ikawa ni halali. Kwa nini? Bikalimatillah, sema kabiltu, nimekubali, akawa sasa si haramu kwako, ikawa ni halali. Wakati pengine ingekuwa unapata madhambi, sasa unapata faida. Labda kifiki kuna nguzo zake muhimu. Ndoa ya Kiislamu ni rahisi sana, inafungwa na walii. Walii ni baba, ndio mwenye wa mwanzo. Kwa nini lakini walii? Watu wengine wanasema sisi ni mwanamke, mimi ni mtu mzima, mimi nimesoma, sasa kwa nini mpaka nitolee ruhusa na babangu? Hiyo ndio Mwenyezi Mungu amesema ni walii ndio Lazima iweze kupatikana, kwa sababu mwanamke atakavyokuwa kuongeza ile heshima yake, basi aweze kupatikana na wali, kwa sababu wali babake ama ni kakake watakuwa na wana interest zake zaidi, alafu kutakuja watoto, kutakuja kuwa na mashemeji, kutakuwa na watu wengine, iwe inajulikana kabisa ule mwingiliano. Alafu kuna mashahidi japo wawili, alafu na mke mwenyewe pia aweze kukubali, alafu mahari sasa yale na mambo mengine hayo si nguzo, lakini ni katika masharti ya kutimiza tu ile. Kwa hivyo kuwe kuna wali, kuwe kuna bwana harusi ambaye pia ataweza kumuoa, anaruhusika kumuoa mke na mke mwenyewe akubali, alafu na mashahidi japo wawili. Sasa sisi siku hizi kusimamiwa na marriage officer, wanasema wao wanafungisha ndoa. Kusema kweli, katika sheria ya Kiislamu hakuna sharti kwamba ndoa lazima ifungishwe na ofisa ndio kwamba inakuwa babake akiwa babake wa halali, basi akifungisha ndio ndoa inakuwa imepita. Sasa ndoa yenyewe kupita, kuna kitu anakiita ijab na kabul. Hiyo ndio contract, sigha ijab na kabul. Yule baba anapomwambia yule bwana harusi, mimi nimekuozesha, si lazima ashikane mkono, ni signify, ni kama is a sign of unity. Kama sehemu nyingine anafunika mkono alafu unawekwa kitambara, hayo si lazima, ni mapambo pambo tu ya ndoa. Lakini hiyo kauli, mimi nimekuozesha binti yangu fulani fulani, naweza kuwa na mabinti wengi, lazima atajwe jina. Yule akisema nimekubali tu, basi ndoa imeshafungika ikiwa imeshuhudiwa na mashahidi. Kuna wanafunzi siku hizi university, leo katika msikiti fulani bwana, mzazi anasikitika sema huko university baba hataki kutoa ruhusa, basi wasichana wamejiozesha, wamekaa tu sasa, mimi nimejiozesha nafsi yangu, wewe mwanamume anasema nimekubali, basi wanachukulia hiyo ni ndoa. Hiyo ni zina, hakuna ndoa hiyo. Msichana hawezi akajiozesha, hata babake hajui, baba ya binti hajui, hiyo ni aina ya. Kwa hivyo baba lazima yeye anaozesha. Ama yule bwana harusi anamwambia babake mke anayetaka kumwoa, niozeshe binti yako fulani kwa mahari fulani. Baba akisema nimekubali, sasa ndoa ishapita. Umeshaona? Kwa hivyo hiyo inaitwa ijab na kabul, inaweza kutoka upande huu ama upande huu imepita. Sasa sisi ni kwa ajili ya kuhakikisha kwamba yale masharti yametimia, alafu kwenda kwa ajili ya kuisajili. Na watu wengi hata hawajui hiyo, wazazi wengi hiyo contract vile wataifanya, ndio inabidi sasa kunakuwa na mashehe na kuweza kuwafanyisha, lakini sunna kabisa ni wewe mwenyewe aweze kuozesha msichana. Kwa hivyo hiyo ndiyo ndoa. Haya mambo mengine yanakuwa ni mapambo na katika mambo ambayo saa nyingi yanachelewesha na kuwafanya ughali. Dakika 5, 10, 15 ndoa inakuwa imemalizika. Lakini kila alafu kuna mambo ya kuitangaza, hayo ni sunna. Na kutangaza ndoa inatangazwa kwa chakula, walima, si kwa mafujo na nini na mambo kama hayo. Kwa hivyo ndoa ya Kiislamu ni ndoa rahisi sana. Watu wakisha kupeleka posa kwa toba, ni mlango mrefu fiki yake. Kupeleka posa umekubaliwa kwenye ijabu na kabuli, basi inakuwa ndoa imepita na anakuwa mtu sasa ni halali wale bwana harusi na bibi harusi.
Na Sheikh, tupe utaratibu. Kuna wale ambao wanapenda kufungisha ndoa katika mahakama za kadhi. Utaratibu je ni upi? Nimekuja pale nataka kusajili ndoa ama nataka ndo niozeshwe, je, nahitaji nini na nini ndo kusudi iwe nitapata? Na pia kulingana na kama ilivyo mahakama ya kadhi katika katiba ya Kenya, ni vitu gani ambavyo itakuwa vinahitajika?
Bwana harusi na bibi harusi na mashahidi na wali, hao watu watano wakifika, ndoa inaweza kufungwa pale. Kwa sababu bwana harusi na bibi harusi lazima wawe na vitambulisho vyao. Alafu na hata mashahidi pia watahitajika kuwa na vitambulisho. Mashahidi wawe ni wanaume, wakija hata na wanawake pia wanaweza kuhudhuria, lakini kwa ajili ya lengo la ushahidi ya ndoa kupita inahitaji kuwa na wanaume na wali awepo vile vile, ama wali alete ile ruhusa. Ameleta ruhusa. Sasa nyingine kama yupo anatuma mtu pamoja na power of attorney, wakala sharia, basi inaweza kufanyika.
Sasa hawa wakija kama hivi nyingine, wanafika pale registry, wanajaza form, wanasema wanataka kuozeshwa, wanajaza form, wanalipia, alafu wanaingizwa kwa kadhi, wanaozeshwa open court kulingana na wengi idadi waliokuja. Basi siku ile ile tu masharti yakiwa yametimia, wanakuwa wanafanya. Kwa hivyo kadhi ataangalia kama yale masharti yametimia. Yule mwanamke akijaza pale tunaisoma ni ndoa yake ya ngapi, ni ya kwanza ama ni ya pili? Ikiwa ni ya pili, lazima tuulize alikuwaje, alifiliwa ama aliachwa. Kama aliachwa, lazima tuone divorce certificate. Kama alifiliwa, tuone death certificate, alafu tujue kama ida imemalizika, alafu ndio atakuwa anaweza kuolewa. Wengine anasema mimi huyu bwana siko na yeye miaka 3 sasa haniangalii, kwa hivyo walitengana, kuna karatasi yote hakuna, kwa hivyo hawezi kuoleka. Ikiwa na shida lazima mwanzo wachane, kuwe ile talaka imepita, alafu na eda imemalizika, ndio aweze kuolewa. Imewahi kutokea hapa Malindi, Sheikh Hamad anaelezea mwanamke aliolewa Malindi na bwana mmoja, alafu akaja Mombasa akaolewa na bwana mwingine, akaenda sijui na Kisumu akaolewa na bwana mwingine. Mke mmoja ameolewa na ndoa tatu, inakuwa shida, matatizo, wala si ndoa, sijui kwa nini anadanganya. Kuna aina ya matapeli ambao wanatokea. Kwa hivyo mwanamke hawezi kuolewa wakati mmoja na mume zaidi ya mmoja, na kwa sababu hiyo ndio ni muhimu sana watu wawe na cheti, na ni tofauti kubwa kabisa baina ya talaka na kutengana. Ndoa haivunjiki watu kutengana, lazima mume mwenyewe atamke nimekutaliki, ama mahakama isema mimi nimevunja hiyo ndoa. Baada ya kumalizika eda ndio atakuwa anaweza kuolewa. Kwa hiyo masharti yakitimia ataweza kufunga ndoa kama hiyo.
Na Sheikh, pengine tukiangazia kuna kile cheti cha ndoa. Kuna minong'ono kwamba kuna mahali ambapo inaandikwa, je, huyu mke ni bikira si bikira, na sana kusema kwa nini ifanywe upande wa wake sio waume. Je, hili ni vipi na ilikuwaje mpaka ikafika hapa? Linaweza kubadilika ama bado?
Tumekuta katika cheti cha zamani ipo pale sehemu ya mwanamke kama ni virgin or not virgin. Kwa hivyo hiyo ni fakhri kwa mwanamke kwamba ile maana yake ilikuwa ile amekutikana, alijihifadhi akajilinda kwa ajili ya ndoa yake, na wao wenyewe wengi zaidi walikuwa wanafurahia jambo kama hilo. Hata inakuwa ushahidi wakati wakiwa wamegombana, baadaye unasema cheti yenyewe, unaona mimi ukinioa nilikuwa katika hali ya ubikra. Isipokuwa wanawake wengine wasomi hao wakaona kama si muhimu sana siku hizi, ama wakasema kwa nini iko kwa mwanamume na kwa mwanamke na sio kwa mwanamume. Katika badala ya wakati tukitengeneza certificates mpya ndio ikaandikwa vingine kwamba je, hii ni ndoa yako ya mwanzo, ni ndoa yako ya ngapi? Kwa mwanamume na kwa mwanamke kuwe kuna aina ya sawa. Lakini kwa nadharia yetu ya fiki ya Kiislamu ni jambo muhimu, na wanawake wenyewe wangelikuwa ni wenye kulipenda na wanalienzi jambo kama lile, na tunasikia sana wakati tukisikiza kesi linakuwa linaibuka hata linakuwa na uzito fulani. Katika High Court yenyewe iliwahi kuangalia hata na kusema hao walikuwa virgin, kwa hivyo kuna maana kwamba hii ilikuwa ni ndoa yake ya mwanzo na huyu, kwa hivyo inakuwa na uzito fulani wakati wa watu kuachana, kuweza kupata haki zake nyingi zaidi labda na kadhalika.
Umuhimu wa ndoa katika jamii ya Waislamu ni upi? Inachangia nini hasa? Kwa nini tuoane?
Ndoa ni ibada, ni jambo muhimu kabisa, na kwa jamii hasa ya Waislamu na jamii yote ni katika jambo muhimu kabisa, na lilipokosekana katika baadhi ya watu kulifanyia, kulipuuzilia, na tunaona matatizo, watoto wa nje ya ndoa, watoto wa haramu, watoto wa mitaani na matatizo mengi ya mihadharati, matatizo ya ugaidi inatokana na kwa sababu ya kukosekana aina ya ndoa. Katika ndoa ya Muislamu kunapatikana stability ya family, na family ikiwa stable ndio society inakuja kuwa stable. Inaondoa, inapunguza zinaa, Kunakuwa na utulivu. Mwanamume aenda kufanya kazi, kama hana mke nyumbani mwenye kumwogopa Mwenyezi Mungu, mwenye dini mzuri, basi anakuwa hata uzalishaji wake kazini na kwa hivyo kwa nchi unakuwa ni wenye kupungua, anakuwa na stress, inapelekea corruption, inapelekea mambo mengi, kwa sababu ya ndoa zinavyovunjika mapema, kwa sababu ya kukosekana ndoa. Watu watakuwa watatoa tu shahawa zao, lakini kwa njia ya haramu. Watoto wengi watazaliwa nje ya ndoa, nani atawaangalia? Hakuna mtu mwenye kuangalia kisawasawa, hata kama wataangaliwa kipesa, lakini ni tofauti kubwa mtoto akiishi ndani ya familia na wazazi wake wanamlea, sio tu kwa chakula, kuanzia asubuhi, umefanya nini, umeswali, wanamsomesha Qur'an, wanafundisha adabu, na yule ambaye anakuwa nje tu pale kwa pesa anakuwa ni tofauti, hata akiangaliwa na wengi hata hawapati maangalizi mazuri katika hiyo tarbia. Tarbia inabadilika, na kwa hivyo ndio inaletea wananchi ambao ni dhaifu, wana uchungu, wana chuki, inapelekea ugaidi, inapelekea hali hata uongozi wote unaweza ukaanguka kwa sababu ya jambo hili. Watu wanaweza kuliona ni dogo, kwa sababu hawa watu wanaokulia katika hali kama mpaka atakapokuja kwa wakubwa wanakuja kuchagua viongozi, unafikiria ni viongozi gani watakaochaguliwa? Ama wao wenyewe waje kuwa viongozi, unafikiria ni aina ya viongozi gani ambayo tutakuwa ni wenye kupata? Kwa hivyo ni jambo zito, sio jambo vile wanalichukulia mimi ni haki yangu peke yake, nitaishi ninavyo nataka. Tusipoishi kama ambavyo Mwenyezi Mungu ameweka na Mtume sallallahu alaihi wasallam akatupangia, basi hasara zake ni nyingi. Pia nchi inakuja kukosa baraka. Zinaa ikizidi, baraka inapotea, magonjwa ambayo hayakuwepo kwa zamani yatakuwepo, na tutakuwa tunajiuliza na kujishangaa hizi zimetoka wapi? Kumbe ni kwa sababu ya mambo kama haya ambayo
Hapo awali Sheikh umetaja kuhusu nguzo za ndoa. Hizi nguzo za ndoa ni zipi na umuhimu wake katika kusimamisha ndoa imara ni nini hizi nguzo za ndoa?
hizi ni muhimu kwa ajili ya kuweza kutofautisha baina ya ndoa ya halali na ndoa ambayo si ya halali. Ndoa yenyewe halali ni very straightforward, ni rahisi, lakini tunakuja kuifanya nguvu, kwa maana lazima iwe wali ametoa ruhusa. Kama amekataa kutoa ruhusa, kunazo taratibu za kisheria za kufanya mtu aweze kuolewa. Kuna ndoa zamani wakati wa jahilia ni tofauti. Kuna ndoa zinaitwa shighar. Shighar ilikuwa mtu tu wanaweza kubadilishana mtu kwa mfano watu wawili pia, wazazi wawili wote wana watoto, mmoja na kiume na mwingine wa kike. Asema watoto tutawaozesha, kwa hivyo kutakuwa hakuna mahari. Sasa hii inakuwa kama biashara. Ama mtu aweza kuoa kwa mimi nitaoa binti yako na wewe uniozeshe binti yako, mambo ya kubadilishana. Inakuwa yule mwanamke mwenyewe thamani yake imedunishwa, imekuwa kama biashara. Zamani vile vile kulikuwa na ndoa ya muta pia, kwa mfano kwamba utakuwa utaweza kuoa kwa muda fulani, tarehe yake ni kubwa, iliruhusiwa kwa muda, ikaharamishwa, ikaruhusiwa tena kwa dharura, ikaharamishwa, na imebaki haramu mpaka siku ya Kiyama kama Mtume alivyosema, kwa sababu ilikuwa ni kwa ajili ya dharura, kwamba nitakuwa kwa mwaka mmoja ama kwa mwezi mmoja, alafu zile siku nyingine, alafu na ule mtoto na urithi, hakuna kuachana, automatic muda ukiisha ina kwa ajili ya kuhifadhi heshima ya mwanamke, ikawa ni yenye kuharamishwa vile vile. Na ndoa aina nyingi ambazo zilikuwepo zamani na nyingine mpaka hivi sasa ziko katika aina ya sura. Ndoa ya muhallil, kwa mfano mtu ameachika, zimeisha, asikizane na mwanamume kwamba atalala na yeye tu ama atamuoa, alafu amwache ili aweze kurudiana na mke wake, mume wake wa zamani. Inaweza kuwa ni mpango baina ya wote wawili ama mmoja wao. Kwa hivyo hiyo pia ni biashara, na Mtume amesema huyo ni alqiyisul mustaar, yani ni kama ameazima kama wale kuchukua wanyama na kuazima, hakuna haya Na hiyo pia vile vile inaenda kudunisha, na watu wanakuwa wanachezea ndoa. Kisha kupatiwa mke, zamani watu walikuwa wanachezea na kuwadhulumu, anamuoa alafu anamwacha, akikaribia kumaliza eda yake anamrudia, nimekurudia ile, alafu anakaa naye anasema nimekuacha tena, hivyo hivyo, haina muda. Ndio ikawekwa muda ni mara tatu, ili usiichezee mke uweze kumpenda. Na akaambiwa kama utamrudia lazima uolewe na mtu mwingine, usikie uchungu wa mke unayempenda kuweza kuolewa na mtu mwingine, ndio ukirudiana usiweze kumwacha hivi hivi. Yote ni kujenga mapenzi na uhusiano mwema na heshima kwa huyu mwanamke. Kwa hivyo kuna ndoa nyingi hizo nyingine zinaitwa ndoa za kama walivyoona wanachuoni, watu wanaosoma. Mwanamke aseme mimi nimejiozesha, nimekuozesha na nafsi yangu. Ndoa za kawaida wanaziita, wanazipa majina wanayotaka, lakini kwa hakika si ndoa. Kwa hivyo utajua jina litakalopatiwa, bora ndoa itimize yale masharti ambayo tumeyataja, yale ambayo yanatakiwa kwamba mke awepo, awe ni mke anaoleka kisheria Kiislamu, na mume ambaye pia anaweza kumwoa, alafu kuwe na wali, mume na mke wawe bwana na yani walii na mke wote wametoa ruhusa yao, alafu kuwe na mashahidi. Basi kupatikana ijabu na kabuli wakiridhiana, basi hiyo ndiyo ndoa ya kisheria iliyobakia ya halali pekee.
Kama unaweza kutueleza, je, haki za mume kwa mke na haki za mke kwa mume katika ndoa pengine ni zipi? Kama unaweza kutueleza kwa uchache tu, maanake najua ni mada pana, lakini kwa uchache tu.
Kwa mwanamke haki yake ya mwanzo ni hayo mahari, ni haki yake ambayo watu ni sasa sadukatihinna nihla, lazima umpatie mahari yake, na mahari yake ni haki yake yeye mke, kile ambacho anakitaka yeye, na hii sio kilemba wala maziwa wala zawadi zozote za wazazi, hii ni haki yake. Watu nisaa sadaqatihinna nihla, yani wapateni wanawake wenyewe wanaolewa, hii ni mahari yao wao na wamepatiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo haianguki, ni katika wajibu. Na katika baadhi ya tamaduni za Kiafrika ndio wale tuliyataja, inakubaliwa tu mahari kiasi fulani, lakini haipewi mpaka mtu amefariki, wameachana. Na wakati wa kuachana wengi wanafanya wewe ndio uliomba talaka, kwa hivyo inunue. Wanakwepa, wanatafuta sababu zote wasilipe mahari. Ni kitu kizito kabisa, ni ambayo tuwapatie, wala msichukue chochote. Mungu akauliza wa kaifa taakhudhuna, wakati wa kuachana, ama mnataka kubadilisha mke baada ya mke mwingine, alafu mnataka kuchukua baadhi tu ya mahari yao, sema wa kaifa taakhudhunahu wakad afdha ba'dukum ala ba'd wa akhadhna minkum mithaqan ghalidha. Vipi mtachukua, mlichukua ahadi kubwa mbele Allah, alafu tayari wamejiachilia, alikuwa bikra akakuzalia wana, alafu unafikiriaje kwenda kuchukua mahari na shida zote zile ambazo alilipa. Haki ya pili ni nafaka, chakula chake. Ukimchukua kwake ulikuwa una uwezo. Ndio katika hadithi Mtume anasema man istataa minkum alba'ata, atakayekuoa ni yule ambaye anao uwezo wa nguvu za kiume, lakini vile vile nguvu za kumlisha na kumprovidia nyumbani na mambo mengine. Kwa hivyo ni jukumu lake, akiwa mgonjwa vile vile ampeleke hospitali na kadhalika, na malezi, mavazi, hata mafuta yake. Wengine wanalalamika toka niolewe sijanunuliwa hata dera wala mafuta, sijui marashi ya juu pale anatoka na mwanamke, lazima ni sunna hasa kujipaka, kujichora kwa hina, sio kwa piko. Lakini hayo yote ni gharama, lazima zitokee kwa mama yake afanyie. Lakini muhimu zaidi malezi ya kiroho na kidini. Mwambia ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara, yani nyinyi na wake zenu mjiokoe na moto, yani mkiwa katika nyumba waweze kupata malezi ya dini. Kuna swaliwa pale, kuna somo Qur'an, kuna durusi, sio mabaki vile vile ni kula na kulala kama wanyama tu. Lazima kuweze kupatikana Mambo kama kwa hivyo, hayo ni baadhi ya haki za yeye mke ambazo anapatiwa. Haki kubwa ya mume ni heshima na toa.
Naam, shukran sana Sheikh. Najua mada ya ndoa ni mada pana na bila shaka itakuwa tunaweza kujadili katika siku zijazo, maanake ni mada ambayo huwa haiishi na hisia zake huwa bila shaka ni mseto, haziishi. Na mtazamaji, kama ulivyoweza kusikia, mada hii ya ndoa huwa ni mada pana, mada ambayo ina mengi zaidi. Hata hivyo, itakuwa tunaweza kujadili swala hili katika siku zijazo. Kutoka kwangu Asha Kidusa, maasalam.